Wakiwaga wamekosana na maex zao, ukipita karibu yao utasikia Marioo ni msanii wao pendwa, na ngoma ya Marioo wanayoipenda utasikia chonde chonde hara hara DIX. Wanawapa onyo kabisa, oya usinsogelee we. Lakini siku hizi wana ngoma yao wanayoipenda, anasema ex wako na andazi bora nini, bora andazi. Ukiwekewa ex wako na andazi, unapita na andazi. Dua ni ile ile, ma ex waone kama sumu. Sijui unaelewa. Haji Manara na Rushaynah mambo ni mabaya. Mabaya kweli kweli. Unajua ukiona ma ex wanaanza kuzinguana, like comments kama hizi inakuwa mbovu. Inakuwa mbovu sana. I don't like the situation kwa sababu mimi napenda ujamaa. Yani one thing about me, and I know I don't need your compliments. I know exactly. Ni kwamba napenda ujamaa. Inaweza ikawa isionekane hivyo kwa mara ya kwanza, lakini I know napenda ujamaa. Sasa nikiona mtu na ex wake wanakwaruzana kama hivi, I don't like that situation. So nimekutana na hii situation ya Haji Manara na Rushaynah. I don't like this, but I will say it anyway. So yeah, Rushaynah alikuwa kwenye usiku wa Aslay pale Warehouse Masaki, and it was litty litty, it was perfect. Oh my God. And one thing about Rushaynah, mara ya kwanza alikataa interview, baadaye alikuja kufanya interview and then akaulizwa kuhusiana na ex wake. Anasema kitu, wakamuuliza kitu gani hapendi kutoka kwa ex wake. Akasema hapendi anavyomzungumzia kwa ubaya. That's it. Na akasema jamani, wakamuuliza kuna muda unatamani nini? Umuongelee ex wako? Anasema yeah, kuna muda anatamani, but nafsi yake inamwambia what for? Just leave it alone. Oh. So yeah, Haji akaiona hii. Amekuja kumjia juu hapa, anasema hii jamani, mimi nikuzungumzie we wapi? Mimi nimewahi kuzungumzia wewe wapi lakini? So yeah, Haji ameacha comment kwenye posti moja kati ya hizi page za udaku, and then akaandika, wakati mwingine hivi vitu vinachekesha sana. Hivi lini nishawahi kumuongelea huyu popote? Ni yeye kutwa kupeleka, anasema kupeleka hadi video na clips zangu katika udaku. Leo anasema eti mimi namuongelea. Nyie, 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 hebu mwambieni anipe space kidogo. Nina mambo ya maana zaidi kuliko yeye na hizi kiki za kutaka kuongelewa. Achana, anasema achane nazo. Oh my God, kaushauri kidogo hapo. Alafu anasema nimuongelee kwa kipi na lini nishawahi hata kumtaja? Please, please ex, wewe sio andazi bana, lakini leave me alone, naishi maisha yako bila kiki. Ti, Haji bana eti amempa na ushauri. Afu jue Haji bana. Anyways, Haji Manara ameamua atoe ya moyoni bana. Wewe kila siku unasema oh, mimi nakusema vibaya. Oh, awe bana wewe, nipe space kidogo bana. Mimi nishai kukusema wapi wewe? Mimi sijai kukusema, labda kama unataka nikupe airtime nakupa hii hapo, chukua ya bure kabisa. Unataka nini? Chapati za ngano au za flour? Flour ndo ngano, I don't know. Kidding. So yeah, Rushaynah na Manara bana, kama kawaida yao, vijembe kwa mbali, lakini ndio hivyo, ushikaji labda utakuja kuwepo huko mbele, sijui kama wana ushikaji. Ila ndio hivyo, Manara anamwambia Rushaynah aishi maisha yako bila kiki. Rushaynah anamwambia Manara acha kunizungumzia. I don't know that cycle. And ni Rushaynah huyu huyu ambaye alionekana na ukaribu na Harmonize. So kwa mara ya kwanza baada ya kuona ukaribu na Harmonize, and then amekuja kuzungumzia kuhusiana na ex wake ambaye ni Mr. Haji Manara. What's your take, bro? What's your take, sis? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jeren, just like that. I'm done. Bye bye. Mwah.